Kwa ajili ya mchezo wa kesho dhidi ya Mbeya Kwanza. Naweza kusema hautakuwa mchezo rahisi, ukiangalia ligi ni ngumu. Sasa hivi kila timu imejipanga kuja kuleta ushindani kwenye ligi, na ndio maana unaona ligi imekuwa na ushindani. Kwa hiyo tumwangalia Mbeya Kwanza ni watu ambao naweza kusema kwamba sio wepesi, lakini tumejipanga tuhakikishe lazima tunapata matokeo katika mchezo wetu wa kesho dhidi ya Mbeya Kwanza. Nafikiri tutaendelea kumkosa Tadeo Lwanga ambaye bado ana nani, lakini na Dennis Kibu. Kizuri kwetu ni kwamba mchezaji Sadio Kanouté amesharudi kwenye kikosi na yuko mazoezini na Jonas Mkude. Kwa hiyo kwetu sisi kimetupa nafuu kwa sababu tulikuwa wote hao walikuwa majeruhi, lakini wameweza tena kurudi. Kinatupa wakati mzuri sana katika game yetu ya kesho kwa kurudi kwa wachezaji. Kweli tatizo tumeliona na tumekuwa tukilifanyia kazi kwenye uwanja wa mazoezi. Katika mpira vinatokea, kuna kipindi kweli mnaweza mkakosa bahati kwa sababu nafasi tumekuwa tukipata ni jinsi gani ya ufungaji. Nafikiri muda utafika na utaongea, na sisi tumeliona hilo, tunalifanyia mazoezi kwenye kiwanja cha mazoezi. Nafikiri kuanzia kesho tunaweza tukapata magoli zaidi. Kama unavyojua klabu kama Simba, klabu ambaye nafikiri ni karibuni miaka 4 amekuwa yuko juu katika mpira, tuko juu katika soka la Tanzania. Kupata matokeo mabovu katika michezo mitatu iliyopita sio jambo zuri kwenye klabu, lazima kidogo kutaingia pressure na hichi. Nafikiri sisi kushinda game yetu iliyopita kwetu ni nzuri kwa sababu imeongeza confidence kwa wachezaji wetu na imeongeza morali, kitu ambacho inatupa matumaini ya kuweza kufanya vizuri katika mchezo wetu wa kesho dhidi ya Mbeya Kwanza.
Naam, ni siku nyingine tena tunakutana hapa, ni sehemu salama kabisa kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali ambazo zinatokea ndani na nje ya Tanzania. Sasa kabla ya kukuchelewesha, nikwambie tu kwamba unaweza kusubscribe channel yako ya Real Media popote pale ulipo, ili uweze kupata matukio mbalimbali. Na ukisha subscribe basi ubonyeza alama ya kengele, weka notification on. Ukishaweka hapo basi moja kwa moja tunapokuwa tumeweka tukio, wewe utakuwa wa kwanza kuweza kulipata. Sasa twende moja kwa moja. Leo kutakuwa na mchezo mkali kati ya Simba na Mbeya Kwanza. Mchezo huo utachezwa majira ya saa 1 usiku katika dimba la Benjamin Mkapa. Kumbuka kwamba Simba katika michezo iliyopita iliweza kucheza na Tanzania Prisons ambapo waliweza kushinda bao 1-0, goli likifungwa na Meddie Kagere dakika za lala salama, kwa maana kwamba dakika za 60 na kuendelea katika mkwaju wa penalty. Lakini pia Simba walicheza na Kagera Sugar kabla ya kucheza mchezo huo ambapo walifungwa bao 1-0 pale mkoani mjini Kagera. Lakini pia walifungwa na Mbeya City pale jijini Mbeya tarehe 17 mwezi wa kwanza. Pia waliweza kutoka draw na Mtibwa Sugar tarehe 22 mwezi wa kwanza. Wao waliweza kushinda tarehe 1 mwezi wa kwanza walicheza na Azam ambapo walishinda bao 2-1. Lakini pia kabla ya hapo walishinda na KMC bao 4-1, lakini wakacheza pia na Yanga walitoka draw ya kutokufungana. Hiyo ndio michezo hivi karibuni ya Simba ambayo alicheza na kuweza kupata ushindi. Kwa hiyo ukiangalia katika michezo mitano Simba aliyocheza ameshinda michezo miwili, akitoa draw michezo miwili na akifungwa michezo miwili katika michezo mitano ambayo amecheza. Lakini pia ukija kwa Mbeya, yeye Mbeya Kwanza ameshinda mchezo mmoja katika michezo mitano ya mwishoni aliyocheza, akifungwa mchezo mmoja, akitoa draw michezo mitatu. Michezo hiyo ni kama ifuatavyo: aliweza kupata ushindi dhidi ya Kagera Sugar, lakini akatoka draw na Geita, akafungwa mchezo na Azam, ilikuwa tarehe 18 mwezi wa kwanza bao 1-0, lakini akatoka draw ya 1-1 dhidi ya KMC. Pia na Ruvu Shooting alitoka naye draw ya 1-1. Sasa michezo mitano ijayo ya Mbeya Kwanza ni kama ifuatavyo. Ukiachana na mchezo wa Simba wa leo, atacheza dhidi ya Mbeya Kwanza, atacheza na Mtibwa Sugar, atacheza pia na Mbeya City ambapo itakuwa tarehe 5 mwezi wa 3. Atacheza pia na Dodoma Jiji, atacheza pia mchezo na Biashara United tarehe 6 mwezi wa 4. Hiyo ndio michezo mitano ijayo ya Mbeya Kwanza. Sasa naangazia michezo mitano ya Simba ijayo. Michezo mitano ya Simba ijayo ukiachana na mchezo wa huu wa Mbeya Kwanza, katika michezo ya ligi kuu atacheza na Biashara tarehe 3 mwezi wa 3, atacheza pia na Dodoma Jiji tarehe 7 mwezi wa 3, atacheza pia na Polisi Tanzania itakuwa tarehe 27 mwezi wa 3, atacheza pia na Coastal Union tarehe 7 mwezi wa 4. Hiyo ndio michezo mitano ijayo ya Simba.
Sasa tukiachana na hilo ni kwamba tunaangazia kikosi cha Simba ambacho kitacheza mchezo huu wa leo na wachezaji gani na gani ambao labda pengine hawatokuwepo katika mchezo huu wa leo. Kwanza nikukumbushe kwamba Simba mechi iliyopita hawa ni wachezaji ambao walicheza, alikuwepo Aishi Manula, Israeli, kuna Hussein ambaye alikuwa captain, Onyango pia alikuwepo, Henoki, Nyoni, Dilunga, Mzamiru, Kagere, Chama, Bwalya. Hawa ndo walianza katika mechi iliyopita dhidi ya Tanzania Prisons. Lakini katika benchi lao la ufundi alikuwepo Beno, Gadiel, Kennedy, Wawa, Mkude, Sako, Boko, Mugalu pamoja na Jimson. Hawa ndo wachezaji wa akiba ambao walikuwepo katika mechi iliyopita. Sasa kikosi cha leo, je, mchezaji gani na gani ambaye anaweza asiwepo katika mchezo wa leo? Tumeona mchezo wa kwanza John Bocco alikuwa sabu, lakini Mugalu naye pia alianzia nje, lakini Kagere alianza kama forward mchezo huo uliopita. Lakini leo tuende tuone mabadiliko kidogo. Mechi iliyopita Bernard Morrison hakuwepo katika benchi wala hakuanza katika mchezo huo. Leo pia tutegemee kutokumuona Bernard Morrison kwa 100% kwa sababu Bernard Morrison ana mgogoro na klabu yake ambapo kwa hivyo amesimamishwa kwa muda ambao mpaka amalizane. Kwa hivyo hiyo iko wazi kwamba Bernard Morrison hatoweza kucheza mchezo huu wa leo. Huyo ni moja, lakini wachezaji wengine ni kwamba mpaka sasa wachezaji wote watacheza. Kuna uwezekano mkubwa wakacheza tofauti na Bernard Morrison ambaye ana adhabu. Kwa hivyo tutegemee kumuona Boko, pia tutegemee kumuona Mugalu, lakini kikosi hakitakuwa cha tofauti sana. Kagere ataanza, Chama, Bwalya, Mzamiru, Dilunga, Nyoni, Enoka, Onyango, Hussein, Israeli na Aishi Manula. Hao ndo watakaoanza mchezo wa leo, uhakika huo. Lakini pia Sako, Mkude, Beno, Gadiel, Kennedy Juma, Wawa, Jimson, Boko, Mugalu na Jimson, hawa ni wachezaji wa akiba kwa sisi tunavyoweza kutabiri hapa kikosi hicho kwa namna ambavyo itacheza mechi hii ya leo dhidi ya Mbeya Kwanza. Lakini tusitegemee kumuona mtu kama Bernard Morrison kama nilivyoweza kukwambia, huyo hataweza kucheza katika mchezo huu wa leo kutokana na mambo ya kinizamu ambayo yanashughulikiwa na kamati ya nizamu katika klabu hiyo ya Simba. Kwa hivyo watatupa mrejesho wao watakapokuwa wamemalizana, lakini uhakika Bernard Morrison hatakuwepo katika mchezo huu wa leo. Kwa sasa sisi hatuna cha ziada hapa. Ni Real Media, ni sehemu sahihi ya wewe kupata taarifa mbalimbali ambazo zinatokea kama nilivyokuambia hapo awali. Kwa sasa hivi hatuna cha ziada, basi tukutane katika video zinginezo ambazo tunakuwa tunaziweka kila siku. Bye bye. Kila siku.